Zaidi.
Akitoa malalamiko hayo kwa mkuu wa mkoa wa Katavi kwa niaba ya wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kituo cha afya Mwese, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tanganyika Hassan Kiberiti amesema kuwa wajawazito wamekuwa wakitakiwa kupeleka mipira ya kuvaa mikononi hadi seti 10, hali ambayo inawakatisha tamaa wakina mama.
Baadhi ya wananchi wako na hasa wazazi wanafika mahali wanaichukia serikali kwa maana ya masharti haya. Sasa kama huduma zinatolewa, wizara inajitahidi, serikali inajitahidi, lakini wewe mjamzito ili upime mtoto amefika wapi, wewe hadi wewe na yako binafsi pia hakuna.
Akijibu malalamiko hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Daktari Omar Sukari amesema kuwa hali hiyo inasababishwa na ufinyu wa bajeti kwa vifaa tiba na kuongeza kuwa katika kuboresha huduma za afya, vituo 8 vya afya vinaboreshwa na hospitali 3 za wilaya zimeanza kujengwa.
Tuna imani hospitali ya Majaliwa ikikamilika, wateja wanaotoka katika wilaya ya Tanganyika hawatakwenda tena hospitali ya mkoa, na kwa lugha nyingine bajeti za dawa zitaongezeka kwa sababu tayari sisi tutakuwa na hospitali ya wilaya ambao wananchi ambao wanapata huduma katika hospitali hiyo wataendelea kupata huduma kiwepesi kwa sababu bajeti ya dawa itaongezeka kwa hospitali ambazo zinaendelea kujengwa.
Baada ya kusikiliza malalamiko hayo ya wananchi, mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla amepiga marufuku kwa akina mama wajawazito kuagizwa vifaa wakati wa kujifungua.
Marufuku mfanyakazi wa pale, muhudumu, mama mjamzito anakuja, unamwambia aje na vichupa, aje na mipira, aje na kila kitu, alafu wewe baadaye unaenda kuchukua vya store, alafu vile unafanyia kazi zingine. Marufuku.
Kutoka wilayani Tanganyika mkoani Katavi, Fatuma Masi, Radio Free Africa.